The education sector ilikuwa imeharibika sana 2022 wakati Rais William Ruto anachukua. Hakukukuwa na walimu kwa madarasa. Ndio maana William Ruto na serikali hii wameandika walimu 100,000 chini ya miaka 3. Vyuo vyetu vikuu, our universities were collapsing sababu ya madeni. Rais ameleta ile kitu inaitwa new funding model. University zetu sasa zimesimama. Madarasa haikukua. Rais amepanga budget chini ya miaka 3 tumejenga madarasa 25,000 ndani ya taifa letu la Kenya. Hao walipanga CBC bila hata kupanga wanafunzi wataenda wapi. Rais anafanya hafanyi? Alafu sasa wale waliharibu ati ndio wako wa mstari wa mbele kutukosoa. Ni washenzi, si washenzi? Hey, watu wawache kufikiria ni kama wananchi ni watu wanasahau maneno. Barabara hii ambayo inaendelea kujengwa hapa Marsabit, mimi nimemsikia mwingine ambaye wakati yeye alikuwa Minister wa Finance hakuna kitu yoyote unaweza kuonesha hapa Marsabit alileta, ati anatuambia yeye na Uhuru ndio walipanga hiyo barabara. Kwanza Uhuru aliwahi kukanyaga hapa Marsabit? Kwa miaka 10 yeye akiwa rais, hata hakuwa anajua kuna mahali inaitwa Marsabit. Alafu saa hii rafiki yake kutoka North Horr huko anatuletea Kiingereza na Kiswahili mingi. Mwambie hiyo siasa ya utapeli wawache na wasipotoshe wananchi. Nimependa sana vile Mheshimiwa Chachu ameongea. Amesema safari hii wananchi kutoka North Horr hawawezi kupiga mali ambao walipiga safari hii, watakuwa ndani ya serikali kama wananchi wengine wote. Mheshimiwa Wario, nakuambia asante kwa sababu wewe unafanya kazi na sisi, na tutatembea na yeye tuhakikishe kwamba pia wananchi wa North Horr wamejumuika na wananchi wengine wote wa hapa Marsabit, ili Marsabit iweze kusonga mbele ikiwa ni kaunti moja.